Tukiangalia mbali, tukiachana na mheshimiwa ambaye amefariki tarehe 24, vile vile mama MC Pilipili ulishawahi kwenda Dodoma kutambulishwa kama mama mkwe, na vile vile aliweza mama huyu aliweza fanya nini? Alifariki dunia. Wewe kama wewe, mapokeo ya taarifa ya kifo cha mama MC Pilipili, vile vile na mara ya mwisho kuzungumza na mama MC Pilipili kwa ni lini?
Nadhani mara yangu ya mwisho kuzungumza na mamake MC Pilipili ilikuwa ni siku ambayo mimi nimeenda Dodoma, siku ya event ile ya Dodoma. Ndo nilimuona, nikamsalimia. From there sikuwahi tena kuzungumza naye. Lakini ukiongelea kifo, kifo ni kitu kinaumiza. Kitu ni watu wamepoteza. Hata kama hujapoteza wewe, lakini wengine wamepoteza, especially tukimuongelea mama. Kwa hiyo na imagine kama mimi ningeondokewa na mamangu ingekuwaje? Vile ambavyo mimi itaniuma, naamini kwamba na mwenzangu pia inamuuma au imemuaffect hivyo hivyo. Kwa hiyo nampa pole, na kama unafuatilia kwenye page yangu sikuwa Dar es Salaam, lakini nilimpost, maana sio yeye tu, hata Jokate alifiwa na babake, aliondokewa na babake. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awapokee, awapunguzie adhabu, yani awapokee, Mungu awasaidie pia. Ya ni jumba, yani sijui unanielewa, yani unapata kila kitu, hadi mabegi ya watoto ya shule unapata kwa bei nafuu kabisa, sio mabei yale ya kupigana pigana ya.
Lakini Rose, tumeona sio rahisi. Ujue mimi sio rahisi tu from nowhere anakuja namfuata msanii mkubwa kama wewe, naambia eti naomba support yako kirahisi. Lazima kuna kitu katikati. Ni kipi hicho?
Si ndio maana nikasema he is my business partner, tunafanya biashara. Kwa hiyo sio rahisi, yes, kama huna guts, huna cha kuniambia sio rahisi, lakini kama una cha kuniambia na mimi nikakusikiliza nikakuelewa, why not? Kwa nini sikupe nafasi ya kukusikiliza alafu niangalie kama kitu chako kina make sense au haki make sense? Yeah.
Okay, maduka yako mengi mjini na kama ambavyo msema mtoto wa kike lazima uwe na pochi kwa ajili ya kuweka vitu vyenu vile. Nataka kujua kwanza, mwenyewe sijakuona na pochi, pochi yako iko wapi?
Ninayo, yani ninayo, lakini kwa sababu nimekuja jumba la pochi, pochi iko kwenye gari. Nikasema hapana, nataka niende bila pochi ili nitoke na mapochi. Yaani niingie bila pochi nitoke na mapochi yangu ya kutosha, yes.
Hivi kwenye pochi ya Ndauka ni kitu gani ambacho hakiwezi kukosekana kabisa?
Utakuta wipes, utakuta sometimes lipstick kidogo, naweza nikabeba au nisibebe. Utakuta kanga lazima. Yaani baadhi ya vitu fulani unaweza ukakuta hata 500, 1000. Yes.
Lakini pia Rose, tumeona umechange siku hizi. Mimi nimependa by the way namna unavyoonekana, mavazi, yani unavyoongea ni tofauti na Rose yule wa mwanzo. Hakuwa mbaya, lakini tunaona change. Siri ya mafanikio ni ndoa peke yake au kuna kingine pia?
Hapana, itakuwa huja concentrate na mimi wewe kuniangalia. Mimi niko hivi siku zote jamani. Watu ambao nimeshawahi kuongea nao wanajua Rose namna gani anaongea. Na kuhusu appearance ni kwamba naenda wapi, saa ngapi, najisikiaje, nivae nini. That's me, yes. Kama kubadilika ni mabadiliko ya kawaida ya mwanamke yoyote ambaye ameingia kwenye ndoa. Yeah.
Rose ni mama watoto wawili. Nataka niambie ni kitu gani kimebadilika sana mara baada ya kuwa na watoto? Yule Rose ambaye ana watoto sasa hivi na yule ambaye alikuwa hana watoto kabisa au hakuwa ameingia kwenye ndoa kabisa. Tofauti iko wapi?
Tofauti ipo sasa hivi sio mimi tena peke yangu. Yani tunapoamka asubuhi, it's not about Rose peke yake. Ni Rose na familia yake, ni Rose na watoto wanaomtegemea, ni Rose na vijana wake. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kubwa sana ya Rose ambaye nilikuwa sijapata mtoto na Rose huyu sasa hivi ambaye nina majukumu mengi yamenizunguka na nikiwemo na watoto pia wawili. Kwa hiyo ni tofauti sana. Yeah.
Lakini pia Rose, mtu akizungumzia swala la familia, watoto na nini, huwa napenda sana nisikie maoni yake kwa vijana wengine ambao wanachukulia like ndoa kitu gani? Mtoto yani labda anatamani kuwa na mtoto, hatamani kuwa na ndoa. Unaona, anaona like wanaume wazinguaji, anatamani mtoto. Kwa upande wako unawahusia nini hawa wanawake wenzako?
Kila mtu na lifestyle yake aliyoichagua, lakini kwa upande wangu naamini kwamba kila mwanamke anatamani sana kuingia kwenye ndoa. Na katika wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, ndoa ni kitu kikubwa kidogo. Lakini kama nyinyi wawili ambao mnaingia kwenye ndoa mnakaa vizuri na kuelewana, ndoa sio kitu kikubwa. Ndoa ni maelewano. Ya, ndoa ni kuheshimiana.
na kila mmoja kumjali mwenzake, kujali hisia za mwenzake. Yeah.
Naomba nifahamu kitu kimoja. Kuna Hafidh, right?
Yes, Hafidh.
Yes. Kuna Rose.
Yeah.
Ni Aisha au ni Rose?
Jina langu la Kiislamu wengi wanalifahamu kama Naurin. Kwa hiyo nikiwa nje hivi na cameras kibao kama hivi nakuwa naitwa Rosie. Yeah, so it's very okay. Lakini nikiwa ndani kwa mume wangu ananiita jina lile ambalo ndo tumefungwa nalo, tumefungishwa nalo ndoa, Naurin. Yeah. Lakini kama unapenda kuniita Naurin, sina tatizo na hilo, nalipenda pia jina langu. Asante. Yes.
Juzi tumepokea taarifa ya kifo cha Mwingereza ambayo ni kiongozi katika upande wa BASATA.
Yes.
Wewe kama mwanafamilia wa tasnia unazungumziaje baada ya kupokea taarifa hii? Lakini vile vile ni baada ya kuondoka kwa kiongozi huyu, ni kiasi gani tumepata pengo kubwa katika upande wa tasnia ya filamu?
Okay. Ninachoamini kila mtu ana nafasi yake kubwa sana kwenye jamii, ni namna ambavyo yule alikuwa ni kiongozi. Kwa kulikuwa na majukumu ambayo yeye anayatekeleza kwenye tasnia ya filamu Tanzania, yaani ya habari kwa ujumla. Kwa hiyo anapoondoka lazima kutakuwa na mtikisiko, majukumu yake kutetereka au ushirikiano wake yeye kwenye taasisi unakuwa ni kama umepotea. Lakini tutaendelea kukumbuka siku zote namna alivyojitoa, namna alivyoonyesha ushirikiano kwa wasanii. Yani ameacha pengo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anategemewa kwenye taasisi ya filamu Tanzania. Mungu awapokee, awapunguzie adhabu, yani awapokee, Mungu awasaidie pia.
Lakini Rose, hapo hapo kwa kakaangu alipozungumzia msiba wa Mngereza, tumeona tulienda nyumbani, wasanii hawakutokea kabisa, walikuwepo wasanii wawili tu, lakini hiyo pia ikawa imezua taharuki kidogo, like wasanii wote wako wapi? Mngereza mbona alijitahidi sana kukaa karibu na watu, wako wapi leo, mbona hawaonekani? Hata hivyo vile vile Karimjee jana wakati tunamuaga yalitokea, wasanii hawakuwa na mwitikio ule ambao tuliotarajia. Wewe kwa maoni yako unahisi ni shida gani ambayo imetokea kiasi kwamba mnashindwa hata kwenda kwenye matukio mazito kama?
Kwa mimi binafsi, kwa sababu sikuwepo Dar es Salaam, ndio maana sikuweza kuattend kwenye hivyo vitu ambavyo ni muhimu sana kuattend. Kwa hiyo kwa wenzangu sijui wanaweza kuongelea vipi swala hili, lakini mimi sikuwepo, nilikuwa safarini, na wakati wa jana actually ndio nilikuwa niko njiani usiku, kwa hiyo tumefika asubuhi huko.
Mimi nakushukuru sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.